Giza nene lilitanda katika sebule ya kifahari ya Kelvin, lakini mwanga hafifu wa taa ya pembeni ulionyesha sura ya Yolanda ilipoteza mwelekeo. Tangu Kelvin asafiri kwenda kikazi nchi za nje mwezi mmoja uliopita, nyumba ile iligeuka kuwa kaburi la baridi. Kuta zilikuwa zikimcheka kwa upweke. Alichukua simu yake, kidole chake kikisita juu ya jina la Samson. Samson alikuwa rafiki wa damu wa mume wake. Alijua si sawa, lakini kiu ya sauti ya mwanaume ilimzidi nguvu. Samson, tafadhali njoo nichangamshe kidogo, upweke unaniua. Yolanda alizungumza kwa sauti ya kilevi cha hisia alipopiga simu. Samson alifika. Siku ya kwanza ilikuwa hadithi na vicheko tu. Siku ya pili ilikuwa mvinyo na kumbukumbu. Lakini siku ya tatu, shetani aliketi katikati yao. Yolanda akitumia manukato yake makali na mavazi yaliyofichua urembo wake, alimvuta Samson katika mtego wa mahaba. Katika kitanda cha Kelvin, usaliti wa kwanza ulizaliwa. Hatuwezi kurudia hili tena Yolanda. Samson alifoka asubuhi iliyofuata, akivaa shati lake kwa haraka huku mikono ikimtetemeka. Kelvin ndugu yangu, hii ni laana. Yolanda aliegemea mto akitabasamu, tena tabasamu la hila likichomoza usoni mwake. Huwezi kuacha katikati ya safari Samson. Ukijaribu kunikataa, nitampigia Kelvin sasa hivi na kumwambia wewe ndiye uliyenibaka. Unafikiri atamwamini nani? Mimi mke wake au wewe rafiki msaliti? Samson alihisi dunia ikizunguka. Alijikuta amenaswa. Ikawa ni kawaida. Kelvin akiwa anapambana kutafuta maisha, rafiki yake alikuwa akila sahani moja na mke wake. Siku ya kurudi Kelvin ilifika. Alipoingia ndani alitegemea kukutana na kicheko na busu la dhati, lakini Yolanda alikuwa kama sanamu. Huja nimisi mke wangu? Kelvin aliuliza akijaribu kumkumbatia. Nimekumisi mme wangu, ni dharura tu. Yolanda alijitenga kwa haraka. Kuna kitu nimesahau sehemu na kifuata mara moja, sikawii kurudi. Yolanda alikimbilia kwa Samson. Alitaka kwa heri ya mwisho ya mwili kabla ya kuanza maisha ya uaminifu wa bandia na mume wake. Lakini huko muda uliyeyuka kama barafu kwenye jua. Saa 3 zilipita wakibishana, Samson akimsihi aondoke na Yolanda aking'ang'ania penzi. Wakati huo Kelvin akiwa nyumbani akifungua mabegi, aliona kitu kilichomfanya damu yake igande. Chini ya sofa kulikuwa na kofia ya pamba. Alikumbuka vizuri sana, yeye ndiye alimnunulia Samson kofia hiyo siku aliyompeleka uwanja wa ndege. Akaileta karibu na pua yake. Harufu ya pafyumu ya oud iliyokuwa ikiambatana na Samson kila mahali ilikuwa imetawala pale. Kelvin alitabasamu kidogo, tabasamu la hatari. Kelvin akampigia Samson simu mara moja. Vipi rafiki yangu? Nimerudi aise, na mke wangu anasema hukuwahi hata kuja kumsalimia. Umemsusa shemeji yako eh? Samson alijibu kwa sauti ya kukwama. Mambo mengi kaka. Karibu sana, karibu. Simu iliyofuata ilikuwa kwa Mary, rafiki wa Yolanda. Mary, Yolanda yupo huko, anasema ana dharura kwako. Mary bila kujua mchezo unaoendelea, alimjibu. Hapana Kelvin, sijaonana na Yolanda wiki nzima sasa. Nipo bize na kazi. Kelvin alijua kila kitu. Alituma SMS kwa Yolanda. Mke wangu, kuna dharura nyingine imetokea. Nimeondoka tena kuelekea mkoani, utanikuta nikirudi.
Yolanda alijibu haraka kwa uongo uliopikwa. Pole mume wangu, nilikuwa hapa kwa Mary, amezidiwa ghafla na amepelekwa hospitali. Zawadi yako niliyomwachia ifungie ndo imenifanya nikutane na hili. Kelvin alicheka kwa uchungu, alimfuata jirani yake na kumpa maelekezo ya siri. Usiku wa manane ulifika. Yolanda na Samson wakiamini Kelvin ameshasafiri tena, waliingia ndani ya nyumba kwa ujasiri. Walipowasha taa ya sebule, walikutana na Kelvin. Alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi cha nyumba hiyo, bastola nyeusi ikiwa imetulia mkononi mwake. Karibu nyumbani, Kelvin alisema kwa sauti ya chini iliyobeba baridi ya kaburi. Yolanda alianguka kwa magoti akilia. Samson alijaribu kujitetea. Kelvin, sikupanga iwe hivi. Nilishawishika. Nyamaza, Kelvin aliunguruma. Nataka mnipe sababu tatu kwa nini siwapige risasi hapa hapa. Lakini hapana, kifo ni dharura ndogo sana kwenu. Nataka muone maumivu yanayozidi kifo. Aliwalazimisha kuingia kwenye gari huku akiwaelekezea bastola. Aliendesha kwa saa 2 hadi pori la akiba lililokuwa mbali na mji. Aliwashusha na kuwafunga kamba imara kwenye mti mmoja mkubwa. Kelvin, kuna baridi, usituache hapa, Yolanda alipiga yowe. Kelvin aliegemea mlango wa gari lake, akawatazama kwa mara ya mwisho. Mlipata joto la usaliti kitandani kwangu, sasa mkapate baridi ya porini. Na msisahau, eneo hili lina fisi wenye njaa. Hawataki roho zenu, wanataka nyama yenu tu. Mtabaki na kumbukumbu ya usaliti wenu huku mkiliwa mkiwa hai. Aliwasha gari, mwanga wa taa za nyuma ulipotea gizani. Akiwaacha na sauti ya vicheko vya fisi vilivyoanza kusikika kwa mbali. Asubuhi iliyofuata, Kelvin alikuwa ameketi sebuleni kwake akionekana mtanashati. Alikuwa anakunywa kahawa huku akitazama taarifa ya habari. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mabaki ya miili ya watu wawili, mwanaume na mwanamke, yamekutwa katika pori la akiba. Inasemekana waliliwa na wanyama wakali usiku wa kuamkia leo. Kelvin alishusha pumzi ndefu, machozi yalianza kumtoka yakitiririka mashavuni mwake, lakini midomo yake ikatengeneza tabasamu la uchungu. Alijua amelipiza heshima yake, lakini moyo wake sasa ulikuwa pori tupu kuliko lile lililoacha wasaliti wake. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa simulizi yetu hii fupi, na imani umeburudika na umejifunza. Usaliti hauna sehemu yoyote katika mapenzi ya kweli. Hata kama kuna kitu ambacho umekiona hakiko sawa kwa mwenza wako, basi usitumie njia ya usaliti kama kujiliwaza. Ni vyema ukamweleza mapungufu yake na mkarekebisha pale ambapo hapako sawa, ili mahusiano yenu yaendelee kuwa bora. Ulikuwa nami msimulizi wako Yasin Yangililea. Usisahau kulike na kusubscribe ili uendelee kupata simulizi tamu zaidi. Asante.